Mimi pia nipo ofisi ya mzabuni wa mapato Ilemela. Nasimamia parking. Mkuu, kuna changamoto moja ambayo sisi wazabuni inatupata. Jambo la kwanza, sisi tunaisaidia serikali kukusanya mapato, lakini tumekuwa tukiona mapato tunayokusanya na kile tunachoonyeshwa mwisho wa mwezi vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Mimi nimefanya kazi kwenye mikoa tofauti tofauti.
Nenda moja kwa moja kwenye hoja.
Mkuu, tunashindwa kuendeleza ofisi zetu kwa sababu tunachokikusanya, yani tunachokikusanya, tunachokirekodi kwa kukusanya kwa mwezi na makusanyo yanayoonekana mwisho wa mwezi vinakuwa vitu viwili tofauti. Tunashindwa kuendesha ofisi, kuwalipa wafanyakazi pamoja na kuendelea kujikimu kama vijana. Nashukuru sana.
Inakuwa tofauti kwa maana ya kwamba hamlipwi haki yenu au hesabu yenu na ya halmashauri ni tofauti.
Mkuu, mapato yanayokusanywa yanalipwa kwa control number, na control number inaenda moja kwa moja serikali kuu, yani TAMISEMI. Lakini binafsi, mfano mzuri, mimi mwezi jana nimekusanya milioni 27, lakini kile nilichotumiwa nimeonekana nimekusanya milioni 3, ambapo mimi kamisheni yangu ni 600,000, ambayo hata mimi mwenyewe kuendesha ofisi inashindikana.
Makusanyo milioni ngapi?
Mimi nilivyokusanya kwa kurekodi mwenyewe ninachokufanya kazi mtaani, nimeandika milioni 27 kwa sababu nakusanya kile nilichokiona mtaani, lakini wakinitumia ripoti ya makusanyo ya mwezi nimeonekana nimelipa milioni 3. Nafikiri hata mkuu mkiangalia kwenye rekodi zenu mtaona nimeonekana nimekusanya milioni 3. Mimi kamisheni yangu ni 20% ambayo ni sawasawa na 600,000, ambayo hata wafanyakazi 10 hawatoshi mkuu.
Kwa hiyo 3% uliopewa ni ya hiyo milioni 3 na sio ya milioni 27.
Makusanyo niliyokusanya kwa mwezi kwa kuandika mimi nimekusanya milioni 27
Maanake haki yako ilikuwa ni ile percentage ya milioni, ukapewa percentage ya milioni 3.
ya milioni 27, yes, ya milioni 3 ambayo ni 600,000,
Okay.
ambayo hiyo inatushinda sasa sisi wenyewe kuendeleza ofisi zetu. Mkuu, tunaomba msaada wako.
Swala la ni hoja iliibuliwa na bwana anaitwa Tibaijuka kuhusiana na ushuru wa daladala kutolewa taarifa tofauti na uhalisia wa takwimu. Mheshimiwa Mbunge, hili swala kwanza nipende kutoa taarifa kwamba ushuru wa daladala unakusanywa kupitia mzabuni aliyepewa mkataba na halmashauri. Sasa mzabuni huyu ndo mwenye jukumu la kutafuta watu wa kumsaidia kazi. Kwa sababu swala hili haliko moja kwa moja halmashauri, tunaomba pia kulichukua, tutawasiliana na mzabuni anayefanya hiyo kazi tuone namna gani anatenda haki au ndio.
Mkurugenzi aliyeleta hoja ni moja ya kwenye kampuni hiyo inayokusanya, na yeye mwenyewe ndio anahusika.
Ndio.
Sasa ukisema utapeleka hoja kwa mzabuni, labda kama ametudanganya aliyetoa hoja, lakini amesema yeye pia anashiriki katika swala zima la ukusanyaji, na alichokusanya na ana ile posi ndio hicho alichotaja, lakini alicholetewa, alicholipwa ni pungufu na alichokusanya, ndio hoja yake.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Hoja yake nimeielewa kwamba yeye ameajiriwa kupitia mzabuni wa ukusanyaji wa ushuru wa daladala ambaye amepewa mkataba na halmashauri. Ni parking fees.
Parking fee.
Okay. Oh, asante. Basi Mheshimiwa Mbunge, swala hili ndo tunalisikia, mimi ndo nalisikia hapa. Naomba nilichukue nitalifanyia kazi. Afikisha.
Mkurugenzi, nikuombe uchukue serious katika hilo, kwa sababu ndipo hapo mapato ya serikali yanapopotea.
Ndio. Sawa.
Kama mtu alikuwa site na amesema alichokusanya alafu analipwa tofauti na alichokusanya, maanake kuna sehemu, kuna mrija hapo. Kwa hiyo mfanye kufuatilia kujua ni nani ambaye amehusika katika hilo, na mimi hili nalichukua pia.
Ndio. Sawa sawa. Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie tutalichukulia seriously na taarifa mapema sana tutakupatia ofisini kwako.
Mkurugenzi, tusisikie kuzwa kazi huyo kijana, na mimi nitafuatilia aendelee kufanya kazi yake, asije akafukuzwa kwa sababu amesema ukweli kwenye mkutano wa hadhara.